Leta mwanangu.
Samahani, nataka kujua kuhusu historia fupi tu kuhusu maisha yako, kuhusu mahusiano ya kimapenzi.
Basi bwana. Wewe stori yangu mimi wewe nakusaidia nini? Wala sasa historia mapenzi. Mimi mapenzi ni mapenzi, yani sitakuaga nayo na mpaka sasa hivi nini bado nipo kwenye mapenzi. Na mke nani kuhusu mke na mke naye kokote ba. Ona kwanza muone. Muone. Huyu muonje watoto wana utamu huyo. Oh. Anafanana na nani? Huyu unamwona anafanana na nani? Anafanana na nani huyu? Huyu ndio mke wangu. Kwanza hana muda sijui kijola, sijui nataka niende shughulini, sijui mara Bakari kansema, huyu anaga mambo haya unafiki unafiki. Huyu ndio mpenzi wangu mimi. Lakini kuhusu wanawake, usizungumzie. Hawa wanawake mimi msizungumzie. Mimi nishateseka ujue, nishapata shida mimi, nishaishi kama mtoto mdogo.
Da, yani siku nimepita mtaani kwenu, wambea kibao rafiki yangu. Yaani wangejua mimi na jinsi tulivyo, yaani hata wasingekuwa wanatufuatilia fuatilia.
Wewe hata usijali, achana nao, mbea hajajua.
Ya, punguzeni sio Kiswahili, unajua? Alafu isitoshe, yaani nakupenda sana. Afu unajua kama mimi nakupenda.
Hapa ndo nyumbani. Usutiana aibu, watu wanapita hapa, mtu anapita huko, watu wanakushangaa kila hivi ndo nini sasa? Kwa mwanangu mimi sina lawama na wewe. Mke wa mtu ana muhuri. Oa, ondoka nyumbani. Tondoke usinijazie watu. Wewe mwanamke kila siku unasema sema wewe kila kitu wewe wewe kila siku wewe nani bwana? Wewe usikalipo wewe nani? Ona kwa bwana kila kitu wewe wewe nani?
Kwa umeona pale kunizalisha, si ndio?
Sasa mtu wewe songea, mtu unakaa pale mnakaa sehemu hii sehemu nyeupe watu wanapita naangalia, mtu anapita ona kuona, mtu anapita na kuona wewe mke wangu mimi.
Kwa unatakaje? Nishakaa sasa, unataka kitu gani? Eh?
Kwa hiyo mimi nisikwambie.
Wewe umezidi mambo kufuatiliana kufuatiliana muda wote kufuatiliana kama mikia.
Sasa nisipokuambia wewe mimi nataka nikamwambie nani? Tuondoke huko, tuondoke.
Kwa hiyo umejisikia raha pale ulipozalishana, si ndio?
Kuzalisha wewe si unanizalisha mimi, watu wanapita watu wanakushangaa umekaa pale mnajificha na mtu wewe mtu mnamjuana naye umejificha naye pale maana yake nini sasa?
Wewe umepita pale umetuona pale kichochoroni pale.
Tuondoke.
Mimi siendi.
Tuondoke ng'ombe.
Nishakwambia siendi. Ulikuja na mimi?
Tuondoke nyumbani. Tuondoke, tuondoke.
Pia niache. Kila saa kufuatiliana kufuatiliana niache.
Kwa tani. Mwanamke unakaa kila siku wewe mtu kuzungumza zungumza wewe nani? Wala mtu hapo kaa unajificha. Sasa unakaa mtu mwingine kama sasa yote wewe unasema unaenda dukani pale, ndo dukani pale, pale dukani pale. Mwanamke unakaa unapenda penda lawama mwanamke kama nini wa?
Bea, nishakwambia uniache.
Sasa nikuacha mimi nisongee, wewe mimi mke wangu nisongee vipi bwana?
Kwa nini unapenda habari za kufuatiliana kwanza?
Sasa mimi nisipokufuatilia kufuatilia nani? Wewe unataka kufuatilia na nani kama mimi sijakufuatilia? Mtu mwanamke ueleweki, mwanamke kila siku wewe mtu akusema wewe kila kitu kila siku kila siku kila siku wewe nani bwana? Mtu ukiongea eti kisa unapendwa basi mtu asizungumze. Si nini kile. Kila kitu kidogo kitu kidogo ngongongo. Dakika mbili tunataka usemwe hapo, uanze kusema oh mimi sijui huyu anipendi, mwanaume huyu mwana. Wewe vipi bwana? Unataka kugombana kidogo ambaye oh mimi naenda nyumbani, naenda nyumbani. Unachelewaga wewe. Mimi nakujua vizuri. Au wapi sasa? Wapi na mimi najua wapi? Rudi huko.
Naenda nyumbani.
Nyumbani uko vipi?
Bea, naomba uniache. Kwa kunizalisha vyote havijatosha, eti unataka nikae nyumbani.
Rudi nyumbani.
Sirudi nyumbani.
Nakwambia. Rudi ndani.
Bea, yaani kwa kunizalisha kote mimi naonekana mbaya kwa ajili yako wewe.
Sasa sehemu za kujificha hakuna, kwa nini usiende kutafuta sehemu ya maficho huko mpaka ukae pale, ukae pale, wewe unakaa pale maana yake ni kama sio kunitia mimi aibu.
Nimeshakwambia naondoka nyumbani na sirudi kwako.
Twende ndani, twende ndani. Wewe mimi mke.
Naomba niache.
Rudi ndani.
Sirudi kwako na sitarudi kamwe.
Ngoja.
Mimi hapa. Kama nani? Mtoto mdogo. Hana shida. Wanawake mimi. Huyu ndio mke wangu wa kweli. Tia upatu, tia upatu. Huyu ndio upatu.
Nipenda hivi.
Acha kelele mdanata wewe. Naona unaongea nini wewe? Alafu mpenzi ananikosha huyu.
Weke karibu wewe.
Nikwambie ukweli. Kweli. Wanawake kama wanawake.
Mama nani umetengeneza ya leo nzuri.
Sawa. Wanawake bwana hawana.
Jana mvua kulinyesha? Imenyesha huko mvua kubwa.
Hodi.
Karibu.
Asante, shikamoo mama.
Marahaba za kwako huko.
Salama.
Karibu.
Asante, wazima.
Wazima, karibu sana.
Asante mamangu. Mama, mimi nimekuja kumuulizia Sachi.
Satina yupo. Arudi jana yuko hoi. Yuko vibaya hatari.
Mama.
Yuko ndani huko, pita ukamuone.
Sawa mama, acha nikamuone.
Haya.
Aya mama.
Haya.
Aya.
Karibu.
Aya, asante.
Anaongea asubuhi.
Sachna,
Vipi?
mambo,
Bomba. Kama kawaida.
uko poa?
Poa kabisa, poa kabisa. Niambie.
Nimeona bora nije kukuona, maana kwa ile hali ya jana ilikuwa iko poa kabisa.
Vipi na wewe upande wako? Maana yako kwa tungi.
Naamka kichwa kinaniuma mpaka sasa hivi.
Sababu ndio yaani ndio usha improve. Hapo ndio unakuwa skangaga. Inabidi tena unapata tena kitu kidogo nini? Na boost. Unafahamu?
Hapana, leo sitoweza kunywa kabisa. Kile kitendo cha jana tu nilivyokunywa vile, kichwa kinaniuma.
Hapana.
Je, leo nikisema niongeze nitakuwaje?
Acha uoga bwana. Sawa. Wewe nini mazingira mtokee baadaye. Mimi sasa unakuja tena. Yaani sielewi na hakuna mengi. Yaani wewe una njaa.
Sawa, baadaye basi.
Ai.
Mimi nimekuja kukuona.
Hapo wewe ujue wewe. Wewe unamkaribisha ibilisi. Changanya ujue. Sasa. Ngoja basi usiniburuze kama ng'ombe.
Karibu.
Unanipeka peka kama ng'ombe. Buruza tu. Watu hatufiki hapo.
Ndio hapa, karibu sana hapa nyumbani kwetu. Mama.
Be.
Njoo.
Kuna ugeni?
Asante.
Karibu. Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante mama. Yaani katika siku nina furaha. Leo nina furaha sana ndani ya moyo wangu. Lile swala kwa unanisumbua kila siku, leo nimelipatia ufumbuzi. Mama, huyu ndo mkweo.
Shikamoo mama.
Marahaba, habari yako? Habari yako?
Ah, habari njema kwa shai sawa. Unajua kutoka huko labda kuja hapa, unajua ameshakusalimia. Mwambie, mwambie, mwambie.
Mama, nampenda Bea. Nampenda kutoka moyoni.
Mbona nichanganyaga? Ah, nikose huyu yule huyu. Mwekeze mzigo unanichanganya. Wewe. Sana tu ena kula.
Mkwe, naomba tusubiri hapa hapa.
Au mambo usielewe.
Shoga zangu, ile siku nilikuwa naisubiri kwa hamu, leo ndio imefika. Shughuli imefika na tarehe imeshapangwa. Mpo?
Tena tupe udugu, tupe udugu, tupe.
Tena tupe.
Leti maneno.
Subiri shoga yangu nikwambie. Naomba hivyo vijola shoga yangu. Naomba uwe kuvichukue. Sio unakaa siku ya siku imefika utacha vijola leo shoga yangu. Tusipokuja sasa kusema oh hawajaja shoga yangu. Naomba ufanye haraka hivyo vijola.
Udugu hiyo 9 10 hapa shoga yangu, uchukue kijola kitamu. Tena uchukue kijola pambe, uchukue kijola shoga yangu tuvae tudamshi. Siona tuchukulia vijola kasale ya msiba shoga yangu haihusu. Uongo uongo.
Kweli. Kwanza shoga zangu mnanionaje?
Kweli.
Niangalieni kuanzia juu mpaka chini, nimekamilika idara zote.
Shoga tunakuona mama.
Mpo? Sinaga mambo meusi na sinaga mambo machafu.
Tunakujua shoga, tunakujua.
Nitatafuta kijola kama hichi shoga zangu.
Tena.
Kizuri.
Sema jamani, mbona la?
Sina mambo meusi wala sina mambo machafu. Mpo?
Tena tupo.
Sio tena naleta kijola hapa shoga zangu, siku ya shughuli matarumbeta sio Kigoma mama atakileta. Shoga zake sesh na mnakaka mlingoti mpo. Nataka wadada mcheze, mcheze mchezeke.
Ah.
Sio mnakuja mnasimama mtafikiri gogo.
Shoga yangu, ishia hapo hapo mama.
Sio mnakuja mnasimama kama mlingoti. Sio mnakuja nataka mchanga.
Ombi lako linashughulikiwa, upo nyonyo.
Kwanza unatujua shoga yangu, hatujua tuna mambo meusi.
Sie ndio timu pambe, watu na viuno vyetu mjini. Mashoga zako originali tumekamilika kila idara. Yaani tupo vizuri, imara tumeimarika. Hatunaga mambo meusi sisi shoga yangu, tujui au dharau.
Najua.
Sasa kwa hilo tena usiwache.
Sasa kumbe vipi kelele ya nini? Kelele ya nini? Yaani wewe tamba kama slay. Yaani